Mtume Petro analiandikia kanisa jinsi ambavyo imewapasa kuhudumiana mmoja kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anaelezea jinsi ambavyo sisi baada ya kuwa na ibada na Bwana, hatua ya pili ni katika nyumba ya Mungu. Hatua ya pili ni katika nyumba ya Mungu, kwamba sisi ni nyumba ambayo tumewekwa na Bwana ili makusudi kuhudumiana. Wewe ni kiungo kwa mwingine, una sehemu ya kumhudumia mwingine katika nyumba ya Mungu kupitia vipawa, kupitia karama, kupitia utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako. Kila mtu ana neema ya wito wa utumishi kumhudumia mwingine katika upendo. Bwana Yesu atusaidie. Ukiona katikati ya kusanyiko kanisani kuna manung'uniko, kuna hali ya masengenyo, ni kwa sababu hakuna huduma ya kuhudumiana. Amina, amina. Pakiwa na kuhudumiana, hivyo vitu havipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Nina maana gani? Unapoanza kutembea katika utii, jambo litakalojitokeza wakati unaendelea kuwa na ibada na Mungu, jambo linalojitokeza ni vile ambapo utaendelea kujengwa katika neno la Mungu, kutajitokeza mambo makuu mawili. Jambo la kwanza mimi nimeliita wito wa nje na wito wa ndani. Wito wa nje ni upi? Ni yale maelekezo unayojengwa siku kwa siku unapofundishwa neno la Mungu, maelekezo unayoyapewa, wajibu unaohusishwa, fanya hivi, neno la Mungu linakuagiza hivi, yale unayoyatenda ambayo sasa baada ya kuokoka unaelekezwa cha kufanya inaitwa, mimi naita wito wa nje. Lakini wito wa ndani ni ile hali yako ya kumpenda Mungu. Sasa baada ya kulishiriki neno la Mungu, unaanza kuwiwa kwa upendo kwamba hebu nijitoe, kama tulivyosoma kwenye ile Warumi, hebu nijitoe, nitenge muda wangu nije nifanye moja na mbili na tatu pale kanisani. Haleluya! Kile unachowiwa kufanya hapa kanisani, sasa wakati huo ukimshirikisha baba yako wa kiroho, utakuta kwamba ule sasa ni wito wa ndani unaanza hatua kwa hatua. Na wito wa ndani unapozaliwa ndani yako, siku zote haupigani na wito wa nje. Kile ambacho unawiwa kufanya utakuta kinakuwa ndani au kinakuwa chini ya maelekezo ya baba ya wa kiroho. Amen. Amen. Hebu punga mkono. Amina. Yaani utaona vile unapowiwa havipigani na chochote kile ambacho kinaelekezwa katika madhabahu. Sasa unaitwa wito wa ndani. Haleluya. Haushurutishi kwamba sasa nikafagie pale. Yaani haufanyi kushurutishwa. Unasikia kuwahi kuja kufagia. Yaani ule wito wa ndani unaanza na mambo madogo madogo. Hebu sema mambo madogo madogo. Lakini yale madogo ndiyo mambo makubwa sana, ambayo hayo yanakupeleka kwamba unakuwa mwaminifu kwenye madogo, ndipo Bwana atakupeleka kwenye makubwa. Amina. Ukishindwa ukayadharau yale madogo, usitegemee Bwana kukupeleka kwenye viwango. Huwezi kuanza kutumika kwenye karama wakati tu hu mwaminifu katika wito wa ndani wa yale maelekezo unayopewa ndani yako kufanya. Haleluya. Utaanza hatua ya kwanza na kusikia kumwombea kila mmoja miongoni mwetu kanisani. Wakati unasikia kuomba na ukachukua hatua ya kuomba, kadri vile ambavyo unaliombea kanisa, unaiombea madhabahu, unaombea watumishi wa Mungu, pia utasikia sasa ujitoe kufanya hatua nyingine ya kiutendaji. Amina. Amina. Huko utendaji utasikia kufanya, na utendaji ambao wewe utausikia kufanya hautafanana na utendaji wa mtu mwingine. Hatutagongana hata siku moja, kama vile ambavyo hatufanani sura wala hatufanani umbo wala kimo. Haleluya! Ndivyo ilivyo, wewe ni wa kipekee, liko.
Ndani yako. Kinachotakiwa ni kujikubali na kuto kujidharau na kujitoa, kukubali ya kwamba niko tayari Bwana unitumie upendavyo. Haleluya. Na ukishaanza kujitoa, kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu atakuelekeza hatua kwa hatua, huku ukipata ushauri kutoka madhabahuni. Katika ule ushauri ambao unaopata kutoka madhabahuni, hatua kwa hatua, ndipo ambapo sasa pia itafika mahali pa huduma ya kushika, au kama ni kufundisha, ama ni kujenga, ama ni kutia moyo, au kuwatembelea wagonjwa, ndipo inaanza pale. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo huo Mungu pia atahusika na matoleo yako. Iko namna ambayo utasikia kwamba sasa umtii Mungu katika matoleo yako. Sikiliza. Hatua ya kwanza ya utumishi wa katika nyumba ya Mungu, hatua ya kwanza utasikia sasa kuwa mwaminifu katika matoleo ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua matoleo ya fungu la kumi yanafanana na nini? Yanafanana na darasani mtu anapokuwa shule ya kawaida hii ya kijamii, anapofundishwa A, E, I, O, U. Mtu yote ambaye ameshindwa zile alfabeti hawezi kusoma sentensi kwa sababu ameshindwa hata alfabeti kuzitamka. Ni kweli au sio kweli? Ni kweli. Ndivyo ilivyo. Hatua ya kwanza ya kujitoa katika eneo la matoleo yako ni fungu la kumi, uaminifu. Hiyo baada ya kumaliza, ndipo sasa utasikia utumishi sasa wa kutoa kwa moyo. Unahimizwa kwa moyo wa upendo kwamba sasa nitamtumikiaje Mungu kwa mali zangu. Iko namna ambayo utasikia sasa kujitoa, kutenga sehemu fulani kwa ajili ya kazi ya Mungu, kazi ya umisheni. Haleluya. Na michango mingine. Sasa hapo utakuwa tayari ni mwanafunzi ambaye yuko daraja fulani katika utumishi katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Baada ya kuingia kwenye eneo hilo la utumishi katika nyumba ya Mungu, tayari katika mazingira hayo, ina maana unaingia kupiga hatua nyingine sasa. Uko tayari kutuma sasa kuhudumia ulimwengu. Ikiwa ya huku ndani huja kuwa mwaminifu, hauna utii wa utumishi, utawezaje kwenda kule mstari wa mbele na kuwaleta wengine kwa Kristo? Itawezekanaje kuwa nuru? Bwana Yesu atuhurumie sana. Na wengi tumejichelewesha kwa sababu ya mazingira ambayo aidha tumetokea, ama kwa kutokutii neno la Mungu, au kwa kutokuamini, ama kwa ulegevu, ama kwa uvivu. Basi tumejichelewesha katika ile hatua na ile daraja ambalo Mungu anataka atupeleke kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Wamama wanafahamu ya kwamba mtoto akikosa lishe zinazotakiwa, anapopelekwa kliniki, basi kwenye ile kadi yake kuna mstari wa njano, kuna mstari wa kijani, kuna mstari wa nini? Wa kijivu, alafu kuna mstari wa nini? Mwekundu. Kuna mistari mitatu. Sasa hali kadhalika Mkristo anaweza akajikuta ama yuko kwenye kijani. Huyu kwenye kijani ina maana grafu yake inapanda, uzito unaongezeka. Haleluya. Uzito wa mamlaka ya kiroho unaongezeka. Lakini mtu unapokuwa unapuuza, uzito wako unashuka, unaingia kwenye rangi nyingine, rangi gani? Ya kijivu. Na ile rangi ya kijivu ni hatari. Manesi watakushauri ya kwamba mlishe mtoto. Mlishe nini? Hali kadhalika Roho Mtakatifu atakunong'oneza, mlishe, jilishe kiroho. Kwa nini? Kwa sababu mstari grafu sasa badala ya kupanda grafu inashuka. Kwa hiyo unatembea kwenye mazingira ya kudumaa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu huna ibada na Mungu, huna muda kwa Mungu, halafu huna nidhamu ya matoleo, hauko mwaminifu kwenye yale matoleo, hujajitoa kama vile ambavyo Warumi sura ya 12 tuliyosoma mstari wa kwanza na wa pili anavyoeleza. Hiyo itapelekea sasa unaingia kwenye mstari mwekundu, kitu ambacho ni kitu hatari sana. Bwana Yesu atusaidie. Mtu wa Mungu, naomba nikushauri asubuhi ya leo kwamba Fananishe na kujilinganisha na Mkristo fulani, utakuwa Farisayo yule aliyesema mimi nafunga mara mbili kwa wiki, mimi si kama huyu mtoza ushuru. Na Wakristo wengi wamejikuta katika mazingira ya kujilinganisha na Mkristo mwingine, lakini tunatakiwa tujilinganishe na neno la Mungu, tujipime na neno la Mungu vile ambavyo tunampa Mungu muda. Bwana Yesu tuhurumie sana, kwa sababu Bwana anatusubiri twende tukalete mavuno kwake. Bwana anatutaka twende tukalete mavuno. Tutawezaje kuhudumia ulimwengu kwa upendo wakati sisi kwa sisi hatupendani? Haleluya, haleluya! Kwa sababu katika kujitoa kufanya zile shughuli ndogo ndogo, baada ya hapo inaingia katika eneo kama nilivyosema la kiuchumi au eneo la mapato yetu kumtumikia Mungu. Ndipo inakuja sasa Mungu kupitia Roho Mtakatifu anaachilia vipawa, anaachilia huduma, anaachilia karama. Labda hujaelewa ninachosema. Maandiko ukisoma, sina muda wa kueleza maandiko yote. Kwa Matendo ya Mitume sura ya 5 utakuta mtu ambaye anaitwa Barnaba. Barnaba baada ya kuwa mwaminifu, alipouza kiwanja chake akaleta matoleo yake kwa uaminifu mbele za Mungu. Ndipo ambapo pale alipata kibali mbele za Mungu kwa ajili ya ule uaminifu, ndipo akawa mzazi wa kiroho aliyemlea Paulo vema. Amina. Amina. Mungu alimpeleka daraja lingine la utumishi baada ya kuwa mwaminifu kwenye mapato yake. Huwezi kwenda kwenye daraja la huduma ya kiroho kama wewe hu mwaminifu kwenye matoleo. Kwa hiyo ni eneo ambalo linahitaji kujitoa kwa Bwana, na kujitoa huko nimekwambia ni ile hatua ya kwanza ya kuwa na ibada na Mungu, kujiachilia kwake ili akuelekeze hatua za kufanya hatua kwa hatua. Amen. Wangapi wameelewa hili? Mungu akubariki sana. Naomba nisogee kipengele cha tatu. Naomba nisogee kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinasema kuhudumia ulimwengu. Sema kuhudumia ulimwengu. Sema kuhudumia ulimwengu. Asante sana. Hebu fungua katika Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 42. Maandiko yanasema, na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu Kristo kwamba ni Kristo. Nitarudia. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Hapa tunaliona kanisa la kwanza na wanafunzi wa kwanza kwamba tabia yao, kanuni ya maisha yao, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 42, kwamba wakati wote na nyakati zote majumbani mwao waliendelea kumtangaza Kristo, waliendelea kumhubiri Kristo kwa ndugu zao, marafiki zao, majirani zao, ulimwengu. Hiki ni kielelezo kwamba hata na sisi pia baada ya kuipokea neema, baada ya kuupokea wokovu, unapaswa kuwashirikisha wengine upendo wa Mungu. Haleluya! Hiyo ndio kanuni ya kifalme katika kujenga mwili wa Kristo, katika kutimiza shauri lote katika Bwana, kwamba kila siku wenzetu hawakuacha. Hebu sema kila siku. Hebu tusome pamoja mstari. Hebu sema na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Aha. Kumbe Nyakati zote, wakati wote, mimi na wewe tunapaswa kumhubiri Kristo. Hebu muulize jirani yako, je, wiki hii kuna yeyote ambaye ulimshirikisha habari njema ya wokovu? Hebu muulize. Wiki hii, je, yupo ambaye ulimshirikisha habari za wokovu? Sijasema jana, wiki hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kama vile ambavyo unapanga ratiba zako za kazi, ujue kwamba pia umepewa wajibu na kazi kama mwana wa Mungu kwamba uhudumie ulimwengu kwa kuwaeleza habari njema. Hii habari njema haikuwekwa kwamba eti ni watu fulani maalum hao ndio ambao wanahusika. Wewe ndiye mtu maalum ambaye Bwana amekuweka kwamba uwahudumie watu wake, uhudumie ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Hebu niongezee kidogo katika kipengele hiki ili niingie kwa kina. Hebu angalia, turudi kwenye ile Petro, waraka wa Petro wa kwanza sura ile ya 2 na mstari ule wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari ule wa 5. Mstari wa 5 alafu na mstari ule wa 9. Anasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Hebu turudie kwa pamoja hili neno hapa. Asema mpate kuzitangaza fadhili zake.
Mpate kuzitangaza fadhili zake.
Rudia tena, mpate kuzitangaza fadhili zake.
Mpate kuzitangaza fadhili zake.
Aha. Nani hao ambao wanatakiwa kuzitangaza fadhili za Bwana? Na wanazitangaza kwa akina nani? Wewe kumbe sasa ni kuhani. Haleluya. Ni kuhani katika nyumba ya Mungu. Umehesabika kama jiwe lililo hai, ambalo hili jiwe linajenga kijengo. Haleluya. Sasa unahitajika kwamba utoke uwaendee wengine, uwashirikishe upendo wa Mungu wale walioko gizani. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana jambo hili likikosekana, haijalishi ya kwamba ni mtu mwenye bidii kiasi gani kuhudhuria ibada, lakini utajikuta hujafanya mapenzi makamilifu na matimilifu mbele za Mungu. Kuyafanya mapenzi makamilifu na matimilifu ni pale unapochukua hatua, ni pale unapochukua hatua ya kuwahurumia wenye dhambi na kuwaendea. Amen. Amen. Lazima uwe na mpango binafsi wa kuwaendea, ingawa kunayo mipango ya pamoja kikanisa, kikusanyiko, kwamba tutaenda kushuhudia pale, tutaenda kuhubiri mtaa ule, tutaelekea eneo lile kwenye mji ule, tutaenda kwenye familia ile, tupeleke injili ya ukarimu pale, tupeleke msaada pale. Lakini wakati huo na wewe pia unahitajika ujue kwamba yale mazingira ambayo Mungu amekuweka unapoishi, pale mahali unapoishi, Mungu amekukusudia kwamba wewe uwe nuru na taa pale pale unapoishi na pale ambapo unafanyia kazi. Iwe wewe ni mkulima, ina maana kwamba wakulima wenzio ambao ni majirani zako wanapaswa wasikie habari njema kupitia kwako. Ikiwa umeajiriwa kwenye ile ofisi, inahitajika Kristo umseme pale, umtambulishe kwa tabia yako, kwa matendo, kwa utendaji wa kazi na bidii, ukionyesha mfano. Wakati huo huo Ukiwashirikisha ujumbe wa upendo wa Yesu. Punga mkono wako tu. Haleluya. Maandiko yanasema mambo haya yakiwa kwenu yanawafanya ninyi kuwa si watu wasio na matunda. Hapo ndipo utaona matunda na utaona unastawi. Na ndipo somo letu linasema ya kwamba msingi salama katika kukua kwa Kristo na kanisa. Huu ndio msingi salama. Ibada, kumhudumia Bwana kwa maana ya ibada. Halafu nimesema na nini tena? Utumishi, kuhudumiana sisi kwa sisi. Haleluya, haleluya. Kwa kuombeana kwa maombi, lakini na ule wajibu utakaowiwa, utakaosikia kutumika kwako. Lakini baada ya ule upendo kukolea kwa pamoja, kuhudumiana kwa maombi na utendaji mbalimbali na maelekezo tutakayopewa siku katika madhabahu ya Mungu, ndipo sasa panahitajika sasa utoke uende kuwashirikisha wengine upendo wa kimungu. Haleluya. Huwezi ukafanya mawili ukasema yanatosha, moja ukaliacha. Huwezi ukafanya moja la ibada tu ukawa ni mtu unayejiombea na kuomba sana, lakini huna kujitoa kuwahudumia wengine, alafu huna wajibu wa kutoka, hauchukui hatua yoyote ya kutoka kuwaendea. Hapo utakuwa umejenga dini nzuri sana ya wokovu, ambayo hiyo dini ndani yake haina Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu yoyote asiyechukua hatua ya kuwaleta wengine kwa Yesu amekiuka agizo kuu Yesu alilosema ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna ambaye atasema hahusiki kwenye kwenda kulitii agizo la Yesu. Hakuna. Ndio maana sheria ya kifalme inasema ni kupendana, pendaneni ninyi kwa ninyi. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni sheria ya kifalme. Sema sheria ya kifalme
Sheria ya kifalme.
au sheria ya Kristo ni pendaneni ninyi kwa ninyi.
Sheria ya Kristo.
Ujione, umuone mwenzako ni bora kuliko wewe. Haleluya.
Amen.
Agizo kuu alilosema enendeni ulimwenguni. Amen.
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 Haya mambo matatu hauwezi kuyapinga, na usipoyatimiliza kuyafanya umepungukiwa na katika upendo wako. Kwenye kitabu cha Ufunuo maandiko yanasema Bwana akaliambia kanisa la Efeso, kwa kweli kuna mambo mengi mazuri uliyofanya, lakini umepungukiwa na upendo. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukawacha upendo wa kwanza. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Leo asubuhi ya leo ni vema kujipeleleza. Je, ule upendo wa kwanza uko wapi ambao ulikuwa nao wakati ulipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Mbona hauna ile sura ya kwanza ya vile ulivyoanza na Bwana? Mbona huna ile sura ya kwanza? Ni vema kuirejesha sura ya kwanza kwa upya. Asubuhi ya leo ninataka nikwambie kwamba una nafasi leo kurudisha upendo wako kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, jivike utayari sasa kumpenda Bwana. Stawisha msingi wako kwa upya. Ujenge msingi wako salama kwa upya,
Jenge msingi wako salama
ili uweze kukua kama Mkristo na kanisa lenye uhai. Hebu simama pale ulipo sasa. Nataka nikwambie kwamba Wakristo wengi wana jina la kuwa hai, lakini nafsini mwao wamekufa kwa sababu hawana ibada na Mungu tena. Hali yao ya kutoa muda kwa Mungu haipo, lakini wamejaa mazoea, wana shughuli nyingi, na zile shughuli zimegeuka kuwa ibada ya sanamu. Kitu chochote ambacho umekipa umuhimu kupita Mungu, tayari hiyo ni ibada ya sanamu. Bwana tuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie. Hebu jikague katika asubuhi ya leo.
Ni jambo gani ambalo umelipa kipaumbele cha kwanza na ukalipa muda zaidi ya Mungu? Huu ni wakati mzuri ya kwamba sasa tumwendee Mungu, tumwambie Bwana tusamehe. Huenda ulikuwa umesahau kabisa wajibu wa kuendea ulimwengu. Huenda ulisharuhusu roho ya uvivu, ulegevu, na maandiko yanasema amelaaniwa yeye afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu. Huenda ushakulisha kuwa mlegevu hata katika majukumu mbalimbali ya kanisani, kwa sababu unaona kwamba kwa nini ufanye wewe. Huenda hata ulishanung'unika, ulishaanza kurudisha nyuma miguu yako, huna bidii tena. Asubuhi ya leo nataka nikushauri, nikuombe mtu wa Mungu. Leo hii funika macho. Leo hii anza na Bwana. Asubuhi ya leo anza na Bwana. Funika macho yako. Ninataka kufanana nawe Yesu, ninataka kufanana nawe, ninataka kufanana nawe Yesu, ninataka kufanana nawe, ninataka kufanana nawe Yesu. Bwana, ninataka kufanana nawe, ninataka kufanana nawe Yesu, ninataka kufanana nawe. Maisha yangu yafanane nawe Yesu, tabia yangu nifanane nawe, ninataka kufanana nawe Yesu, ninataka kufanana nawe, ninataka kufanana nawe Yesu, ninataka kufanana nawe, oh, ninataka kufanana nawe Yesu, ninataka kufanana nawe. Hebu mwendee Bwana ukimwambia Mungu, nahitaji kustawi tena kwa upya. Mwambie Bwana, nataka kujenga msingi mpya. Tazama, msingi wa kwanza umeharibika. Maandiko yanasema ikiwa msingi umeharibika, mwenye haki atafanya nini? Katika Zaburi anasema asubuhi ya leo, hebu sasa mjimimine mbele za Bwana ukimwambia Bwana, tazama ibada ya sanamu nami imekamata moyo wangu, nibadilishe ndani yangu Bwana, nitengeneze kwa upya Bwana, niuishe tena Bwana. Tazama, nimekuwa mvivu katika shauri lako Bwana, nimekuwa mvivu mbele zako, sina ibada na wewe Baba. Nisamehe kwa kuwa na ubinafsi, kujihurumia katika mambo yangu Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasogea mbele zako katika asubuhi ya leo, nikinyenyekea mbele zako Bwana, nikiomba kanisa lako, nikiomba uturehemu, nikiomba utusamehe mapito yetu Bwana, mwenendo wetu, njia zetu. Kumbuka rehema Baba, kumbuka rehema Mtakatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakubali kunyenyekea Baba, tunakubali kushuka madhabahuni pako, nikiomba msamaha na rehema, maana e Bwana Baba, njia zetu, mapito yetu yamekuwa si safi mbele zako. Tunahitaji asubuhi ya leo kujenga msingi mpya Baba wa mbinguni, tukapate kustawi katika kweli ya neno lako. Ninakusihi Bwana, ukamimine upendo wako ndani ya mioyo yetu, ndani ya mawazo yetu, ndani ya nafsi zetu. Tufanye upya Bwana, tubadilishe, tutengeneze, tuishe Mtakatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kumbuka rehema, Baba, kumbuka rehema, Baba, kumbuka rehema. Hebu omba, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, maanisha kuomba, ukimwambia Bwana akufungue katika kile kifungo, akufungue katika ile hali ambayo umekuwa ukipitia, yale madanganyo, ile roho ya uvivu, mazingira ya kutokudumu mbele za Mungu.